Mambo vipi? Moussa Camara, Pimpin Moussa Camara. Ni wakati wa kujiangalia, ni wakati wa kujitafakari, ni wakati wa kufanya mazoezi, ni wakati wa kujituma sana uwanjani. Yakubu ambaye amesajiliwa Simba, kipa huyu kashawaonesha Watanzania nini anacho. Itakuwa ngumu sana Yakubu asipate nafasi ya kucheza, na Yakubu anatengenezwa kuja kuwa Tanzania 1. Hata kubali Selemani Morocco, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, aone Yakubu apati namba wakati wanamtegemea kwenye michuano ya AFCON iliyokuja. Sasa kiwango chako Moussa Camara kikiwa kile kile cha msimu uliopita, hakikisha nafasi unaikosa na utaondoka kwenye nchi ya Tanzania huku unaitaka. Yakubu ni kipimo sahihi kwako. Yakubu bado kaonesha ukakamavu kwenye michuano ya CHAN. Kwa maana tayari kila mtu ana believe na anaamini Yakubu ana uwezo. Tofauti na mistake ambayo Aishi Manula alipata, na ndio maana wewe uka maintain kuwepo kwenye kikosi. Msimu uliopita asilimia 30 ya Simba kukosa ubingwa ni mistake za Moussa Camara Pimpin. Sasa asipojiangalia msimu huu, utajikuta anarudi Guinea. Yakubu ana uwezo wa kupambana na Moussa Camara. Mistake anazofanya Moussa Camara, Yakubu anaweza kuziclear. Umeona hatari hiyo? Kwa hiyo Moussa Camara ni wakati wake wa kukaa chini na kujitafakari na kufanya mazoezi. Bila hivyo atajutia kwenye maisha yake. Atajutia kuacha mshahara mkubwa kwenye klabu ya Simba, kwa sababu tunajua Simba na Yanga hazina uvumilivu. Wewe mwangalie kule Djigui Diarra anachokifanya. Mwangalie Djigui Diarra anachokifanya kwenye klabu ya Yanga. Hata ikiwa mechi ya kirafiki, Diarra anakaza kwa sababu anaamini washabiki wa mpira wa Tanzania hawana kupepesa macho. Watakwambia hata mechi ya kirafiki unaona mistake alifanya kwenye mechi fulani. Kwa maana hiyo Moussa Camara kwa msimu uliopita, kwa madudu ulioyafanya, hakikisha msimu huu unaokuja unakuwa better. Bila hivyo Tanzania utaondoka huku unaitaka. Hakuna kiongozi ambaye atakuvumilia. Huo ndio ukweli, na ukubali ukatae ukweli ndio utastand hivyo. Yaani ni muda sasa hivi pre-season aitumie effective.